Okay, naam ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo katika ule mwendelezo wako wa tiba za asili, kile kipindi chako cha tiba za asili, leo ni sehemu ya 5 ambapo tunaenda kuangalia aina ya vyakula vinavyojenga afya. Kipindi cha nyuma tukiweza kujikumbushia, tuliweza kuangalia vyakula vile ambavyo ni hatari na vyakula ambavyo ni hatari na ambavyo vinapendwa sana na watu wengi, vyakula hatari ambavyo vinapendwa na watu wengi, ambao tunaenda kuangalia kuhusu hii nyama choma, tunaenda kuangalia kuhusu mkate, tuweza kuangalia kuhusu chipsi, tuweza kuangalia kuhusu kuku, pia mayai na soda. Hivyo leo hii tunaenda kuangalia aina ya vyakula vinavyojenga afya. Moja, vyakula vinavyojenga afya na kuongeza kumbukumbu. Kila seli katika mwili wa binadamu inahitaji kupata hewa ya oksijeni na virutubisho vya kutosha ili viungo vya mwili viweze kufanya kazi yake pasavyo, zikiwemo seli za ubongo, yani brain cell. Kwa kuwa hewa ya oksijeni na virutubisho hupita kwenye mfumo wa damu, kitu chochote kinachozuia upitaji huo wa damu husababisha seli kuathirika. Ni ukweli ulio wazi kwamba moyo unapokuwa na afya njema ndivyo ubongo nao unavyokuwa unafanya kazi yake vizuri. Ili ubongo wa mtu ufanye kazi vizuri, ni lazima hali ya moyo iwe nzuri pia. Hatua ya kwanza ya kuchukua ili kuwa na moyo wenye afya ni kujipumzisha na kujipima shinikizo lako la damu. Kama hali yako haiko sawa, unatakiwa ulishughulikie tatizo hilo kwanza. Zifuatazo ni hatua unazoweza kuchukua ili kujenga afya bora ya moyo wako na hatimaye ubongo kuwa na kumbukumbu nzuri. Moja, pima shinikizo. Pima hali ya shinikizo lako la damu pamoja na kiwango chako cha cholesterol mwilini. Ubongo wenye afya unaotokana na moyo wenye afya nzuri, na vitu hivyo vinategemeana. Pili, pata muda wa kulala. Pata muda wa kutosha kulala. Utafiti unaonyesha kuwa kukosa muda kulala huathiri mfumo wa kumbukumbu ya ubongo. Tatu, fanya mazoezi. Fanya mazoezi mara kwa mara. Mazoezi ya mara kwa mara yameonyesha kupunguza uwezekano wa mtu kupatwa na magonjwa mbalimbali. Hivyo fanya mazoezi angalau kila siku kwa dakika 30 tu. Tatu, nne, changamsha ubongo. Usiulaze ubongo wako upate changamoto kwa kufikiria na kutafuta mambo kadhaa ya kimaisha. Kwa kufanya hivyo utauchangamsha ubongo. Tano, usivute sigara. Usivute sigara kwa sababu uvutaji wa sigara huongeza hatari ya mtu kupatwa na ugonjwa wa moyo na husababisha madhara makubwa iwapo damu itashindwa kwenda kwa wingi kwenye ubongo kama inavyotakiwa. Sita, jipumzishe. Pata muda wa kujipumzisha akili na kwa kutafuta njia za kuondoa msongo wa mawazo katika kichwa chako. Hivyo kuna aina nyingine ya vyakula vinavyosaidia kuongeza kumbukumbu. Hivi vyakula katika tafiti ulioangalia uhusiano kati ya kumbukumbu na vyakula umeonyesha kuwa kadri mtu anavyokula aina nyingi ya vyakula vya asili ndiyo uwezo wa kumbukumbu yake unavyoimarika. Utafiti wa muda wa miaka 25 uliofanywa katika chuo kikuu cha tiba cha Harvard nchini Marekani uliowahusu zaidi ya watu 103,000 umeonyesha kuwa watu waliokula kiasi kikubwa cha mboga mboga kwa miaka mingi walikuwa na athari ndogo ya kupungukiwa na kumbukumbu baada ya kuzeeka. Miongoni mwa mboga zenye kiasi kikubwa cha virutubisho vinavyoongeza kumbukumbu ni pamoja na brokoli, kabichi na maua ya maboga. Hivyo zingine ni mboga za kijani kama vile mchicha na majani ya maboga na kadhalika. Kwa upande wa matunda, aina zote za bell, yani zabibu za rangi ya purple, pia karibu zabibu hizo za rangi ya purple, yani purple grapes, tufahamu nyekundu na ile red apple, na matunda yanayojulikana kama vitunguu vyekundu, yani red onion. Hivyo Hali kadhalika vyakula vyenye viwango vikubwa vya folic acid husaidia sana katika kuongeza kumbukumbu. Mfano wa vyakula hivyo ni pamoja na nafaka zisizokobolewa, maharage meusi, barakoli, ngano, machungwa na kadhalika. Pia kuna hii samaki. Katika utafiti wa Rush University Medical Center Chicago nchini Marekani, walifuatilia watu 3,000 wake kwa waume kwa muda wa miaka 6 kuona ni kwa kiasi gani lishe huathiri kumbukumbu ya mtu. Hivyo utafiti huo ulionyesha kuwa watu waliokula samaki angalau mara moja kwa wiki walionyesha kupoteza kumbukumbu kwa takriban 10% tu ikilinganishwa na wasiokula samaki. Kiasi hicho kiliwapa uwezo wa kufikiri na kuwa na kumbukumbu sawa na kijana waliyemzidi umri wa miaka 3. Okay, hapo tumeweza kuona hizo aina ya vyakula ambavyo vinaongeza kumbukumbu na ni aina ya vyakula ambavyo vinafaa katika kujenga afya. Pia kuna aina 10 ya vyakula vinavyoongeza uwezo katika hilo tendo la ndoa. Hichi kipindi kitakuja kijacho tunaenda kuangalia aina ya vyakula hivi ambavyo vinaongeza hilo tendo la ndoa. Hapa kidogo tunaomba tuwe makini kabisa kuweza kufuatilia hili swala hapa, maana hii ni miongoni mwa Watanzania wengi wanapatwa dhahama kabisa kuhusu hili swala, ambapo vyakula vingi tunavyovitumia vimekuwa si sahihi na pia husababisha upungufu wa kinga hususani katika swala zima la tendo la ndoa. Kwa hiyo tukiweza kujikumbusha tu vipindi vya nyuma, tuweza kuangalia hii ni vyakula hatari vinavyopendwa na watu wengi. Tuenda kuangalia pia, tuenda kuangalia ratiba ya chakula hususani asubuhi, ile umuhimu wa ufunguaji wa kinywa. Kwamba usizani kuwa tumbo ndilo linalokuambia halina kitu hivyo linahitaji chakula, bali ni ubongo ndio unaotoa taarifa ya chakula. Hivyo ni vyema ukahakikisha unafungua kinywa asubuhi ili kuulisha ubongo wako uweze kufanya kazi yake sawa sawa. Labda kama uko katika funga, kwa wale wenzetu katika funga, hapo kidogo utaweza kufanya funga yako iweze kuweza kuikamilisha, japo funga nayo husaidia kuchuja yale mafuta ambayo yanakuwa mafuta mbadala ambayo yanakuwa tu mwilini. Kwa hiyo katika kufunga napo husaidia hiki kipindi ambacho uingizi chakula mwilini, yale mafuta ambayo ni ya mbadala tu hayana kazi huwa mara nyingi yanatoka mwilini. Pia tunaenda kuangalia kuhusu hichi kinywaji cha soda. Soda nao kwa sababu ni miongoni mwa kinywaji ambacho kinapendwa sana na Watanzania. Kwa hiyo afya za mamilioni wa Tanzania wanaotumia vinywaji aina ya soda ipo hatarini baada ya kugunduliwa uwepo wa chembechembe zenye kemikali za sumu ndani ya vinywaji hivyo. Kwa hiyo tafiti za kitaalamu zimeonyesha kuwa soda inahusishwa na matatizo mengi ya kiafya kwa watoto na watu wazima, yakiwemo matatizo ya kuongezeka unene kupita kiasi, ugonjwa wa ini na mengineyo. Kwa hiyo utafiti unaonyesha kuwa soda huwekewa fructose, yani sukari nyingi, kupita mfumo wa Cyprus wa slap ile ambayo inaongoza kwa kusababisha magonjwa ya unene, kisukari, ugonjwa wa moyo na ugonjwa mengine sugu yanayokabili Watanzania wengi duniani na dunia kwa ujumla. Hivyo watumiaji wa vinywaji aina ya soda wanaelezwa kuwa wamekuwa wakinywa kiasi kikubwa cha carbon caffeine. Kwa hiyo hiyo ni dawa ya kulevya, sukari na sukari hiyo ya kupindukia, asidi ambayo huvuruga afya ya mtumiaji kwa kiwango cha juu. Hiyo chupa moja ya soda yenye ujazo wa milimita 330 husababisha unene kwa kiwango cha pound 1 kwa mwezi, ugonjwa wa kisukari pia. Hivyo Tanzania umeongezeka mara 6 katika siku za hivi karibuni. Soda yenye chembe ya koka husababisha figo kuwa na mawe kwa sababu ya asidi na kemikali mbalimbali zinazofichwa katika vipimo vyake vya awali na mfumo na kwa waraji. Hivyo kipindi kijacho tutaenda kuangalia vile vyakula ambavyo vinasaidia hususani na kuongeza hilo tendo la ndoa.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.